Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Ndugu zangu, maisha ni ibada. Mtume anasema inna Allah yuhibbu an yara abdahu kadan fi talab alhalal, hakika ya Mola wako Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake kachoka taabani akitafuta halali, riziki yake ya halali. Maisha takatuyatafute kuliko chochote maisha, lakini lazima annasira ala wifqi manhajillah, tutembee katika formula, katika miongozo ya Mwenyezi Mungu na Mtume katika kuyatafuta maisha. Angalia kwamba haya maisha ni ibada. Mtume anasema inna minadhunubi dhunuba la yukaffiruha sala wala siyam wala alhajj wala alumra walakin yukaffiruha alhumum fi talab almaisha. Hakika katika madhambi yako majidhambi, inna minadhunubi dhunuban, hakika katika madhambi yako majidhambi, la yukaffiruha sala, hayafutwi kwa kuswali sana, hata uswali namna gani yale madhambi hayafutiki, wala siyam, wala kufunga sana hayafutiki, wala alhaji, hata wende mara elfu kule hija hayafutiki, wala umra, wala kufanya umra sana kila Ramadhani wenda umra wewe hayafutiki, walakin, lakini madhambi yale yukaffiruha, yanafutwa alhumum, na pupa na juhudi, fi talabi almaisha, katika kuyatafuta maisha yanafuta yale madhambi. Hebu angalia maneno haya, yaani wewe jinsi unavyopambana kwenye maisha yako majidhambi ndio yanafutika kuliko kuswali sana wala kufunga sana wala kuhiji sana. Hadithi ya Mtume Muhammad sahihi. Sasa unapoambiwa kwamba kutafuta maisha ni ibada, maana yake ndiyo hii. Sasa kwa kuwa ni ibada, lazima itakuwa na sharti zake, itakuwa na nguzo zake. Sio kila wewe unachokiona ni maisha au ni chumo. Lipo kasbul halali wa kasbul haram, chumo la halali na chumo la haramu. Na ndio maana huwezi ukautoa mguu wako siku ya Kiyama kwenda mbele mpaka uulize maswali manne. La tazalu qadamu abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'in, mpaka aulizwe maswali manne. Miongoni mwa hayo wa an malihi, na mali yake, min aina iktasabta wa fima, au min aina iktasaba wa fima anfaqa, aliichuma vipi na aliitoa vipi. Hata wako watu wengine wanachuma kwa halali kabisa, lakini ngoma kwenye kutoa yeye ni kuhonga tu, ni madanguro tu, ni kufanya vurugu tu, ni kwenda kwa kirimu wapuuzi tu, yani haji na mali yake hata mara moja kuja eneo jihatul khairia, katika pande za kheri humuoni. Hili nalo tatizo. Haya nimeomba kuwafahamisheni ndugu zangu, lakini yakiandamizwa na malezi. Malezi ndio yanatengeneza haya. Huwezi wewe ukawa mwizi alafu ukawa una imani kwamba utazaa au utalea mtoto aliyekuwa na dini, utalea mwizi jambazi. Wewe ukichunguza vibaka wengi, waangalie na wale ambao wanawalea au wale waliotoa. Tunakosea katika tarbia asahiha, malezi sawa sawa. Tumewaachaniza watoto, matokeo yake wanakuja kutunyonga wenyewe, kutuua wenyewe. Hawa wanaweza kumshambulia shekhe, hata baba yake mtu anaweza akaenda akamshambulia, hana hofu ya Mungu huyu. Hata kama hakumjua, angekuwa ni mtu kasoma dini la kidogo, hata ile sura tu na namna, unajua mtu akiwa waheri na akiwa mtu ni katika jambo kubwa kama shekhe aliyepata mtihani ndugu yetu Champala, Akiwa katika nafasi kubwa, hata akisema kofia, hata akisema, unajua huyu si mtu wa kawaida, huyu ni kiongozi. Lakini inaonekana wale hata madrasa hawajapita, hawana malezi, hawana mafunzo, ndio wamekwenda kuyafanya waliofanya. Lipo ambalo Mungu atawapa na ndugu yetu Allah atamhifadhi na atapona. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie hutuba hii ambayo kwa hakika ilikuwa ina nukta nyingi sana na ambazo nimezungumza baadhi yake, lakini huu mlango wa utafutaji insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuja kuuzungumza tena. Mlango ule tulioacha, mlango wa riba, ni mlango hatarishi katika zama tulizokuwa nazo, twataka tusitaki. Lakini sambamba na mlango huo iko milango mingi. Kuna mlango wa ghushi, kuna mlango wa khiana, ni katika biashara hizo. Kuna mlango wa tatfifi fil mikyal wal auzan, kupunguza punguza katika kilo na mizani. Hii ni milango yote ipo katika chumo na milango mingine mingi. Nimalizie hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema, ad-dunya balaghun lil akhirah fala takunu kalan ala nas, dunia ndiyo njia au ndiyo fikisho la sisi kwenda kuipata akhera. Uendi akhera mpaka uipate dunia. Ambaye hajaipata dunia sio mtu wa akhera. Kiyama kikashuka leo, kukawa kuna vijana wamo ndani ya matumbo, wale akhera kwao haipo, na wakienda wanakwenda kujumuisha orodha tu ya watu wa kule, lakini ghairu muhasabun, hawahesabiwi, ghairu muhasabin. Kwa hiyo dunia tuliyopo sisi ndiyo njia na ndiyo fikisho la sisi kwenda akhera. Mtume anasema fala takunu, msiwe kalan ala nas, tegemezi ya watu. Hapa inshallah nitapamalizia baada ya kuwa tupo baada ya kusali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa kusikia kauli na kufuata yaliyokuwa mazuri yake. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis salati was salam alayhi fi muhkam tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من فيضك المبارك واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.